Tulikuwa tunaambiwa kama una virusi vya HIV haupaswi kujifungua watoto. Ndio maana walitufunga kizazi. Nilijifungua mapacha. Walihudhuria kliniki baada ya kujifungua. Kliniki ambayo ilikuwa ikiwapa akina mama wanaoishi na VVU dawa za bure na chakula cha watoto. Muuguzi aliyeshughulikia aliniambia kwamba kama nisingeingia kwenye uzazi wa mpango, nisingepewa sehemu yangu ya maziwa. Nikamuuliza, mbinu gani ya kupanga uzazi? Akajibu kwa kusema kufungwa mirija ya uzazi. Nilishangaa sana. Nilipopata uchungu wa uzazi, moja kwa moja niliandaliwa kwenda kwenye chumba cha upasuaji. Sikujua walichotaka kufanya. Walifunga mirija yangu ya uzazi wakati najifungua. Nilipokuwa nikiingizwa kwenye chumba hicho, mara moja walinipa karatasi za kutia sahihi. Nilidhani nilikuwa nikikubali tu kujifungua kwa njia ya upasuaji. Siku moja baada ya kujifungua, muuguzi alikuja kutujulia hali kama kawaida. Nilikuwa na maumivu sana. Hapo ndipo muuguzi aliniambia kwamba ni kwa sababu nilifanyiwa upasuaji mara mbili, upasuaji wa kufunga mirija ya uzazi na ule wa kujifungua. Nilishangaa sana. Hilo lilisababisha matatizo mengi nyumbani kwangu. Mume wangu aliniuliza kwa nini sikumwambia. Alianza kunywa pombe kupita kiasi. Aligongwa na gari hadi akafariki.
Uamuzi huu ni muhimu kwa wanawake waishio na VVU. Ni kinyume na haki za wanawake waishio na VVU kuwafunga kizazi kwa misingi tu ya hali yao ya VVU.
Hatukuwahi kufanya hivyo na hatufungi kizazi katika zahanati zetu za Kenya. Ikiwa mgonjwa anachagua kufanyiwa upasuaji huo, kwa kawaida tunazielekeza kwenye vituo vya washirika ili ifanyike huko. Hivyo sehemu yetu ni kuwapa ushauri vizuri, kuwajulisha vizuri kuhusu uwezekano. Tunatambua sehemu yetu na wajibu wetu. Kwa yale yaliyotokea kwa wanawake, tunataka kusema tena kama shirika la matibabu, kujitolea kwetu kwa mchakato wa idhini ya mgonjwa na heshima ya mgonjwa kwa ujumla.
Sababu ya sisi kufungua kesi hii ilikuwa ni kupigania haki ya kizazi kipya. Siwezi kutamani msichana yoyote mdogo ambaye anaishi na VVU apitie haya yaliyonipata mimi.